Uchebe Simba, Uchebe Chanika, hongera kwanza kwa alama tatu. Hongereni kwa kusimama kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku tukiwa tunaelekea mapumziko ya siku kadhaa.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi 3 na magoli 3. Swadakta kabisa, ambayo yalikuwa ni mategemeo yetu ili tuweze kuongoza ligi. Timu inazidi kuimarika. Ila kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kwamba anakuofu kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kutoka kwake. Kwa hiyo tunatumai mpaka kwenda kufika kwenye mechi ya 3 ya 4 hivi Simba itakuwa imeimarika vizuri sana.
Hapo kwenye mchezaji mmoja mmoja tuzungumzie eneo, tuanze na eneo la nyuma, backline, mabeki wawili wakati Chamu pamoja na Rushine De Reuck. Tuambie ile partner namna nimesema kwamba ni mchezaji mmoja mmoja akiwa anajitahidi kuonesha uwezo wake. Tuangalie namna ambavyo unatazama zile beki. Wengine wanasema angekuwa na washambuliaji wazuri, wengine na Mungu angeondoka na magoli hapa.
Tukianzia center back ya Simba, Karaboa kwanza unajua amebadilika, ni tofauti na msimu alivyokuwa. Ukija Rushaini huyo hana shida wala hitaji hata uchambue sana wala uumiza akili, anakuonyesha alichokuwa nacho. Ni beki ambaye ni mstaarabu, ni beki ambaye haogopi, ni beki anayekufika kwa muda wote, ni beki ambaye anatumia akili kubwa sana. Ni beki ambaye sisi hatuna shida naye nyuma. Lakini Karaboa ni mchezaji aliyekuwepo sasa ni msimu wa pili. Lakini wakati ameingia Simba msimu wa kwanza alikuwa na matatizo yake ulikuwa unayaona. Maana yake alipokuwa anasimama yeye na Hamza ulikuwa unaona kama wana uchezaji ambao unafanana, lakini sasa hivi unamuona amekuwa na kasi, anatumia akili. Ukija kiungo si tuko vizuri. Kwa sababu kiungo alitoka Fernande Mavambo, akatoka Fabrice Ngoma, hapana, akatoka kiungo Kabaja, akaja akatoka Kajefa. Lakini unaona akabaki Kagoma, tumeenda tumeongeza kama watu watatu. Unaona kiungo kimetulia. Shida inakuja kwamba bado timu ya Simba haijawa na muunganiko ambao ni mzuri. Mimi nadhani Simba cha msingi kwamba watafute kocha haraka haraka ambaye, lakini si bora kocha, yani Simba wapate kocha ambaye ni bora. Unaona kama leo Mpanzu ameamka vibaya, na Mpanzu ndiye mchezaji ambaye anategemewa kwenye kikosi cha Simba. Na tulitegemea kwamba huu msimu ambao kwa sababu akacheza nusu msimu, kwamba huu msimu ameenda pre-season na timu amekaa mwezi mzima karudi, tulitegemea kwamba atafanya makubwa, lakini toka huu msimu umeanza mechi alizocheza 3 4 Mpanzu hajatuofikia kitu ambacho tunategemea kwake. Lakini mchezaji mmoja mmoja wa Simba unaona ana energy, lakini ukiangalia safu ya ushambuliaji ina uchu, ina njaa na kufunga. Hicho uliangalia kwenye mechi ambayo tulicheza juzi, ambayo tulicheza bila mashabiki, unaona kwamba unasoa ana tunasema ana ile roho mbaya, anakamata mali, anamwachia mtu, tunakwenda. Unamuona mzawa nani mwalimu, unaona akafunga goli moja vizuri sana. Lakini nilichofurahia kwenye mechi ya leo kwamba kiungo kutoka Coast Shemfuko amecheza dakika ni chache, lakini ameonyesha kitu ambacho alichokuwa nacho. Timu ni nzuri, lakini iweze kaimarika kwenye siku 2 3. Na hii ni tatizo kwa sababu mwalimu aliyecoach toka pre-season ameondoka. Kwa hiyo cha msingi kutafuta kocha haraka sana.
Wengine wanasema Selemani Matola anatosha. Kwako vipi hapo?
Tena mimi unaposema Selemani Matola anatosha, mimi nakushangaa. Tena mimi natamani Selemani Matola atoke kwenye benchi la ufundi la Simba.
Kwa nini?
Yeah, vizuri sana. Unajua makocha sasa hivi wao wanakuja na makocha wasaidizi wao wanawataka wao. Unielewe. Makocha wanapokuja wanakuja na makocha wasaidizi wao wanaowaamini wao. Na mnukuu Benchika. Benchika aliongea siku moja akasema kocha msaidizi mimi anipi ushirikiano. Sio, unanielewa? Matola sisi tumekuwa naye Simba kwa miaka mingi sana. Wamepita zaidi ya makocha 7 ama 8 hivi bila shaka. Kama sio 7 8 la Matola akiwepo. Si ndio hivyo? Lakini ukisema timu ya Simba umpe Matola leo, sidhani kama atatoboa. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu mimi sio sheria, mimi natamani Matola atoke kwenye benchi la ufundi la Simba. Mimi hayo ni mawazo yangu mimi binafsi.
Hayo ni matamanio yako kwako.
Ni matamani yangu mimi, wala sina cha kupepesa. Yaani natamani mimi hata leo Matola kama Matola atafute changamoto nyingine, atoke kwenye benchi la fundi la Simba. Hiyo mimi nakupa. Ili kocha atakaye kuwa si kocha unajiamini. Tunakupa timu, tumeingia mikataba, njoo na kocha wako msaidizi. Kocha utakiwi kuchagua mazingira, atakiwi kuja kocha kwamba eti apate msaidizi wa ndani. Hapana, huo utakuwa sio kocha. Kocha njoo na msaidizi wako tukupe timu tupambanie. Ukishindwa naondoka na kuja kocha mwingine. Mimi binafsi kama ni kiongozi wa Simba, natamani benchi la ufundi atoke Matola, atoke manager wa timu Rweyemamu. Na hisi Simba inaweza ikatengamaa baada ya kuwa ametoka watu wawili kwenye benchi la ufundi la Simba. Alafu turudi Simba sisi.
Kuna wakati ambao mmemtoa lakini pia mkamrudisha tena.
Sasa unajua Simba wanachokifanya, Simba sisi kuendelea itakuwa ni ngumu. Unaona Simba tumefanya usajili ambao ni mkubwa.
Katika msimu ambao sisi nabii tufanye vizuri ni msimu huu. Hakuna mchezaji ambao Simba wamemsajili chini ya kiwango. Simba imefanya usajili ambao ni mkubwa, ila sisi mchawi wetu ni sisi wenyewe Simba. Yaani ndani ya Simba mle ndiko kuna matatizo makubwa sana. Yaani ndani ya Simba ndio kuna matatizo makubwa sana. Sasa unaweza ukawauliza swali Simba, kwa nini meneja wa timu walimtoa afu kisha wakamrudisha? Walikosa meneja wa timu mwingine kumleta pale? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema kila siku, na hizi ni interview zangu ambazo mimi nakuwa nazifanya, Simba sisi ndo wachawi, tusimtafute mchawi mwingine kutoka ndani. Viongozi wa Simba hawana maelewano ambao ni mazuri.
Kwa maelezo yako Madevu, unamaanisha kwamba mule mule ndani ya Simba kuna watu ambao wanaiangusha klabu, mnahitaji damu mpya kwa ajili ya kuanza upya pia.
Ewa, wala sio kificho. Ndani ya Simba kuna watu ambao hawaipendei mema Simba, na ndio maana sisi hatufanyi vizuri. Lakini itafika wakati uendapo Simba si tukia tukampata mkurugenzi wa wanachama, matawi mengine mapya ambayo wanataka kupata usajili akasajiliwa, na wanachama wapya wakapata kadi za wanachama, kitawaka Msimbazi pale, tutawapata watu ambao ni sahihi.
Hizi siku chache ambazo tunazo kwa ajili ya kujiandaa kwenye timu mbalimbali, tunazungumzia international break. Tuambie nini ambacho unatamani ndani hizi wiki mbili hiyo timu ambayo ianze kutengamana na kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo yako mbele yenu?
Sisi kwanza tupate kocha, timu iweze kutengamaa ikiwa
Sifa gani kocha aje na sifa gani ili aweze kuwaletea ubingwa? Maana hapa katikati kuna makocha kama 7 hivi na ubingwa bado hamjapata.
kwenye takriban misimu minne hii, misimu minne kwanza tulikuwa na usajili wa wachezaji ambao ni wabovu, ambao walikuwa wakizi viwango. Cha kwanza hivyo. Yaani tulikuwa tunaletewa wachezaji hata ambao ukimuona huko kweli huyu hastahili kucheza Simba. Ushaelewa? Lakini pia tulikuwa tunapata makocha ambao walikuwa ni wazuri. Kwa mfano Pablo akatufikisha wapi? Gomez akatufikisha wapi kama unakumbuka? Akaja Robertinho akatufikisha wapi sisi? Robertinho kama unakumbuka, walikuwa ni makocha wazuri lakini walikuwa hawana wachezaji. Sasa katika msimu ambao sisi tuna bonge la wachezaji, tumefanya usajili, hakuna shabiki wa Simba yeyote anayenungunika juu ya usajili wa Simba. Hakuna, yupo. So ushanifahamu? Simba amefanya usajili ambao ni mkubwa mno, tena usajili wa kutisha, lakini hatujui shida inatoka wapi. Haiwezekani kocha ameshirikishwa kwenye usajili alafu huo msimu unaanza anasepa. Wewe unajifikiriaje? Yaani yeye ndiye akafanya usajili kama alikuwa hataki kukaa kwenye timu. Kwa nini akafanya usajili yeye akaenda pre-season na timu yeye, alafu mechi ya kwanza tu anatembea? Wewe unaona kama kuna shida hapo? Sisi Simba wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe ndio tunatafutanana. Na sisi tushasema viongozi kwa sana. Mimi nasema sasa inatosha. Hakuna haja ya kuwasema viongozi sana. Ile watakapoona timu yao sasa inalemewa, wao watajimaliza tu, bwana wewe kaa pale, kaa pale. Lakini wajue mchawi namba 1 ni Simba wenyewe kwa wenyewe. Mchawi namba 2 mtani wa Jangwani. Na mtani Jangwani anaitamani nafasi ya Simba ambayo Simba alikuwepo klabu bingwa au barani Afrika. Yeye namba 5 ni watesa ama bwana. Kwa hiyo Simba wasilale, kuna vita kubwa inapigwa ila Simba aweze kudondoka. Nadhani wanajua viongozi. Kwa hiyo wakilala wataje kuambulia pua. Viongozi wa Simba wasilale. Na sisi tupo kwa sababu ya kuisemea klabu ya Simba. Shabiki nabii ununue jezi, uingie uwanjani. Umeona niona mimi natoka Chanika Zingiziwa kwa Kibadeni. Nimekuja kuiangalia Simba yangu na jezi ya msimu nimevaa na sio moja. Manake mimi na sifa zile zote za kuisupport club. Kwa hiyo viongozi wa Simba wasilale. Cha msingi katika haya mapumziko ya International East Club, Simba waende wakatafute kocha ambaye ni bora na wasikurupuke.
Kwa maneno matano, nafasi mliopo ya kwanza ni nafasi yenu ya kudumu au mmemshikia mtu?
Sisi tulivyoanza msimu ulioisha na ndivyo tumeanza msimu huu. Ushaelewa? Sisi msimu ulioisha tumedondosha ubingwa sisi wenyewe. Na ubingwa hatujaudondosha kwa Yanga. Hapana, kwa sababu Yanga tufunga game. Sisi ubingwa tulidondosha kwa Coastal Union, tukaudondoshia kwa Singida Fountain Gate, tukaudondoshia kwa Azam. Ndio ubingwa sisi tulivyodondosha sisi. Kwa sababu Yanga sakatuzidi point 4, si ndio hizo sare hizo hizo 4. Au sio bana? Ndio ubingwa tuliodondoshia sisi. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda kuimarisha kikosi cha Simba. Kwa usajili tuliokuwa nao, tukikosa ubingwa tena msimu huu, I say sijui mchawi tukamtafute nani.
Asante sana.
Nashukuru.